Kuhusu tukio la Pasaka, ilikuwa ni neema ya Mungu iokoaye. Kwa hiyo tukio la Pasaka ni neema ya Mungu iokoaye. Kuokolewa kwa wana wa Israeli kutoka mikono ya Farao kule Misri sio kwa sababu walikuwa wanastahili, bali ni kwa sababu Mungu alikuwa mwaminifu kwa agano lake. Haya mambo sio kwamba ni hadithi. Nataka nikuonyeshe hivi, Mungu amewatoa Misri kule na kuwaleta mahali sahihi. Hiyo katika agano lile la kivuli. Mungu anafundisha mambo mengi sana hapa juu ya ukombozi ulionao katika Kristo Yesu. Ni kwamba lazima atakuingiza Yerusalemu ya mbinguni, ni lazima. Kama vile alivyoingiza Yerusalemu ya duniani kutoka Misri, ni kweli kwamba ili Yerusalemu inayoandaliwa mbinguni kama kitabu cha Ufunuo kinapozungumza, ndipo utaenda kuingia. Kinachotakiwa ni uaminifu, uwe mtii, mtu mvumilivu, mwenye kushika maungamo yako, utaingia.
Ameshinda mauti. Ni Bwana, ni Bwana ameshinda kaburi. Ni Bwana, ni Bwana ameshinda mauti. Ni Bwana, ni Bwana ameshinda kaburi. Wapi wa mama, sijaona wa mama, sijaona wa mama wenye vigelegele kwa Yesu. Bado sijaona wa mama wenye shangwe za Bwana. Haleluya! Bado sijaona vijana. Twende. Ni Bwana, ni Bwana ameshinda mauti. Ni Bwana, ni Bwana ameshinda kaburi. Kama unaamini ni kweli unachokiimba, hebu imba kwa kumaanisha. Shukuru Bwana majeshi. Hey, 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 hey. Asante vijana, asante vijana. Wapi wa mama vigelegele kwa Yesu? Makofi yetu, makofi yetu, makofi yetu. Haleluya, haleluya, haleluya. Hey, hey.
Lakini wakati kabla hajaingia kwenye utumishi, yeye kuhani mwenyewe alikuwa na dhambi. Kwa sababu hiyo alikuwa anatoa dhabihu kwanza yeye. Baada ya kutoa dhabihu, ndipo anatoa dhabihu za wenye dhambi wanaokuja wanamwijia Mungu. Kwa ajili hiyo, kazi hiyo ilifanywa mwaka kwa mwaka. Lakini katika jina la Yesu, ndani ya utumishi wa Yesu Kristo, kazi hii imefanywa mara moja tu tangu ile karne ya kwanza. Kazi ile alivyofanya Yesu, maana yake ningesema nini? Ningesema ya kwamba wale makuhani wanaingia patakatifu patakatifu kila mwaka mara moja, lakini kuhani Yesu Kristo mwana kondoo aichukuaye dhambi ya ulimwengu, huyo aliingia patakatifu patakatifu mbinguni mara moja tu. Hata sasa ile damu pint 6 inaendelea kutakasa kila wamwijia Mungu katika Kristo Yesu. Wanaendelea kutakaswa, wanaendelea kutakaswa, wanaendelea kutakaswa hata sasa.
Amen.
Hakuna nabii wa mfano wake, hayupo. Hata kama wangelipiga kelele kwamba wanao ni manabii, lakini ukienda kwenye historia yao utaogopa, utafumba macho yako, usingelitamani kutazama. Ndio maana Yesu hatetewi. Hata ungelisimama njia za panda unamtukana matusi Yesu, kesho utaletwa humu, utaanza kulia. Hakuna atakayekuleta humu mwanadamu isipokuwa ile neema yake Mungu itakuleta humo.
Utaanza kusema nilikuwa mjinga jamani mwe, hata nilikuwa sijui. Jamani, Mungu atusaidie. Unaanza kujililia mwenyewe, unaanza kushuka mwenyewe, kwa sababu Yesu Kristo yeye anajitosheleza, hatetewi, hapiganiwi. Neno lake ni amina na kweli, halipimwi na mipaka ya kibinadamu, na wala mipaka ya kibinadamu haina uwezo wa kulitawala neno la Mungu na kuliwekea limiti lisivuke mipaka yake, kwa sababu li hai. Maneno mengine yote si hai. Hata kama wanadai kwamba unajua hili kitabu la Mungu takatifu na nini, sawa, lakini nakwambia hivi, Biblia ni neno lililo hai na ni neno original kutoka kwa kinywa cha Mungu aliye mtakatifu. Na kwa usahihi wake Mungu aliye mtakatifu analo neno moja tu, Biblia hii, Biblia, hivyo vitabu hivi katika Biblia, na ndani yake watu wanapojifunza wanabadilishwa, wanakuwa viumbe vipya, kwa maana utu wa kale unabomolewa, unajengwa utu mpya wa utakatifu. Kwa hiyo kazi ya Yesu Kristo ni kazi iliyo njema inayotengeneza maisha ya watu, yanafinyanga maisha, yanabadilisha. Hata kama mtu angelikuwa na mienendo isiyofaa, akamwamini Yesu Kristo, akatembea katika imani hiyo, katika utii na uaminifu, ndipo yule mtu anaoshwa siku kwa siku. Unasikia ujasiri mwa ndani mwake, akimnena Yesu Kristo, anamnena kwa ujasiri, maana mle ndani mwake mmefanywa mpya na ana ushuhuda wa ndani. Maana ule ushuhuda wa ndani ndipo Roho wa neema, Roho wa Kristo, Roho wa Bwana, Roho wa mwanawe, Roho wa Mungu, Roho Mtakatifu ndiyo anamwezesha. Ndio maana kwamba Biblia inasema kwamba yani, jamani mwe, tumeokoka kwa neema. Maanake tunaposema tumeokoka kwa neema, maanake tumeokoka kwa kuwezeshwa na Mungu. Hakuna mtu ambaye anaweza kuokoka yeye kama yeye anasema sasa mimi naokoka. Huwezi. Huwezi. Ndio maana unakuta jaribu jaribu, anaweza kaja hapa siku mbili tatu, hoya ameshachoka. Lakini ukishawezeshwa na ile neema, ule utu wa ndani unafanywa upya. Ukishafanywa upya unakuwa wewe ni giant in God. Unaona, unatembea umejaa, alafu unajisikia una ujasiri. Hata wangelisema mchawi, sijui ameroga watu wengi, bado unasikia ya kwamba yeye aliyo ndani yako anakwambia huyu ni mdogo. Alafu hofu inakuwa inaondolewa. Unajua ule utu wa kale ule ukishaondolewa ukabomolewa bomolewa, alafu unaanza kupandikizwa ule utu upya ndani yako. Hakuna hofu ndani yako, hakuna mashaka ndani yako, hakuna uoga ndani yako, hakuna wasiwasi, maana kifo cha Yesu Kristo kimekamilika na kukamilishwa. Yeye akamilishwa, ambaye ni wewe na mimi. Haleluya! Hebu sikia kwa makini. Baraka ya Mungu wetu ni njema mno. Kwa hiyo ni kivuli cha mambo yajayo. Wakolosai 2:16 hadi 17. Wakolosai 2:16 hadi 17. Waebrania 10 mstari wa kwanza. Yaani juu ya ukombozi kupitia damu ya Yesu Kristo. Mambo yaliyofanyika kitabu cha Kutoka ile sura ya 12 yanatukumbusha juu ya habari ya ukombozi wetu na mapenzi yake kwetu. Ndio ukisoma pale utashangaa jinsi Mungu, unajua wapendwa, kuna mambo ya ajabu sana. Haya mambo sio kwamba ni hadithi. Nataka nikuonyeshe hivi, Mungu amewatoa Misri kule na kuwaleta mahali sahihi. Hiyo katika agano lile la kivuli, Mungu anafundisha mambo mengi sana hapa juu ya ukombozi Nao katika Kristo Yesu ni kwamba lazima atakuingiza Yerusalemu ya mbinguni, ni lazima. Kama vile alivyoingiza Yerusalemu ya duniani kutoka Misri, ni kweli kwamba ile Yerusalemu inayoandaliwa mbinguni kama kitabu cha Ufunuo kinapozungumza, ndipo utaenda kuingia. Kinachotakiwa ni uaminifu, uwe mtii, mtu mvumilivu, mwenye kushika maungamo yako, utaingia.